Chama Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama Mwamba Lusaka.
Nahisi ni kawaida, naweza kusema hivyo kwa sababu unajua mpira si hata goalkeeper anaweza kufunga, lakini tena nahisi ni it's a good thing kwamba a midfielder you are competing with the strikers in those lines, and this is something that I don't take for granted, and I appreciate my team's efforts, because I believe before you score a goal, it usually takes a lot of efforts and a lot of creativity. And maybe I'm basically there just to finish the last touch, which puts the ball in the net, but the efforts that have been put, ni watu wengi wameshaweka effort. Unaona goalkeeper labda amedaka mpira alafu mnaenda counter attack paka mnamaliza ku score. Labda inaweza kuwa ni sababu moja, lakini sio ukweli wenye like 100% ndio reason nimejoin Yanga. Hapana. Nahisi nimejoin Yanga kwa sababu niliona kwamba labda ni muda wa kujiunga na Yanga na nataka nifanye like a new challenge kwenye maisha yangu ya mpira, na I'm happy that I joined Yanga and I'm happy with the way things are going so far. Nishawahi kusikia hivyo, lakini I think hiyo ndio comment moja yenye I'm not going to concentrate so much on. I think it's a matter of just knowing that whenever the team needs me to perform, I need to perform. Hiyo ndio the biggest point that I need to concentrate on. Ni kama wakikupa labda dakika moja, hata kwa Champions League, hata kwa ligi, lazima uperform na usaidie timu kama kocha alivyotaka, kama timu inavyotaka. Kwa hiyo kama watu wanasema hivyo, labda wao wenyewe wameona kama ni hivyo, na tutaendelea kupambana. Na hisi it's all about enjoying also the moments. I enjoy more obviously in the Champions League, knowing that the atmosphere is a little bit different compared to the league. Obviously, we can talk about the stadiums, the fans, how they come in numbers also, and many other things. And the Champions League itself is a motivation. Ni kawaida kuwa na pressure kwenye mechi. Nahisi mimi kwangu nasema sio kwenye mechi kubwa tu, kwenye mechi yoyote kuna pressure, lakini kikubwa naweza kushauri sio wachezaji wadogo tu, wachapukizi wanaochipukia, wachipukizi.
Wanaochipukia wachipukie au chipukizi.
Na nahisi it's just about kuenjoy football. You have to enjoy. Kweli kuna pressure obviously, the match kick off ni maybe saa moja. Before that you have this pressure, anxiety to perform, lakini ikifika muda sasa unatakiwa at least you move away from that ili uenjoy. Baadaye ukianza tu kuenjoy, pressure yote ile inashuka, na ukianza kuenjoy mechi matokeo yenyewe yanaonekana. Ni kuchukua ubingwa wa Champions League. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa sana, hata kuliko kuwa top scorer. Nataka nichukue hiyo nani trophy. Yeah, it was unfortunate kwamba labda Confederation yule muda nitoka Berkane, alafu the same season wakachukua, lakini nakumbuka mechi ya mwisho kwenda kwenye group stage nilicheza, nilisaidia team. Kwa hiyo all in all, tutapambana kwenye hiyo nani point ya kuchukua ubingwa wa Champions League.
Kwa kweli sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka tulicheza na Horoya, nakumbuka tulicheza na timu kama Stade Malien, nakumbuka Diarra nilimuona kule mara ya kwanza. Yeah. Kwenye mechi ya Horoya ilikuwa tulicheza pale Ndola nakumbuka, alafu tukashinda sijui kama ni 3 au 5 sijui. Ilikuwa mechi nzuri sana. I think by that time Zesco had the best team kwenye ligi ya Zambia na kwenye Champions League. Tulikuwa na timu bora sana, so we really tried to enjoy that match. Kama nilivyosema, unajua mimi ni mtu mmoja naamini sana kwenye timu. Sidhani leo ningefunga labda hat-trick alafu timu nzima haijacheza vizuri, mimi siwezi kufurahi, siwezi kuwa happy sana kwa sababu nahisi timu nzima ikiwa imara, ikiwa timu imecheza vizuri na mechi inakuwa rahisi. So sometimes unaweza labda kufunga nyingi goli, lakini kama timu haikusaidie, kama timu yenyewe haijisaidie yenyewe tu, it's not good for me. So I believe the first thing ni kwamba niwe part of the team, alafu team iperform vizuri, alafu tushinde. Umeona sasa? Naona it's very possible kwa sababu kama tulivyoona sasa hivi timu iko vizuri sana, na natamani kwamba tufikishe timu kwenye mahitaji kama hayo, na mimi mwenyewe binafsi ningependa kwamba tutimize hiyo ndoto kama timu na kama wachezaji. It's a big thing to win the Champions League. Kweli nickname nyingi, lakini nahisi Mwamba wa Lusaka ishakuwa kama ni big brand naona. Ningesema tu hiyo hiyo Mwamba wa Lusaka sio mbaya. Though what people don't know is that I'm not actually from Lusaka. So maybe the person that came up with that name obviously was using the whole Zambia, then Lusaka as the capital city, I think so. Unajua, tuanzie kwamba Simba na Yanga kuna nani, si rivals hizi mbili, sio? Lakini mimi kwangu nahisi sijawahi kufanya chochote ili Yanga wanichukie au labda Simba wanichukie. Kwa hiyo baada ya kuona kama vile nimesikia vizuri, kwa sababu watu wameshakuwa na furaha kwamba sasa tumepata mchezaji wa aina hii alafu anakuja kwa timu yetu. Kwa hiyo I was happy and this is something that I also don't take for granted, because the love that you receive from people shows the blessings that you are about to also receive. Kwa hiyo I appreciate so much and I would want to thank you for everything that the fans have been giving me, especially the prayers that I normally don't even get more than the praise that I can hear from my ears. So I could also take this moment as we finish maybe to ask for their prayers so that we continue enjoying football, because I believe football is also about enjoyment. Yeah. Ni kweli safari bado ni ndefu sana, lakini nahisi tukiwa pamoja, tukishirikiana na kuombeana, tunaweza kufikisha hayo malengo yote, na tusione tu kwamba vitu kama labda tumeshinda ile mechi ya CBE tukashinda na ile mechi ya Vital'O kwenye magoli mengi, kwamba vitu vitakuwa vinakuja rahisi rahisi tu. Sisi wenyewe kama wachezaji kuna effort tunaweka, na wao kama mashabiki kuna effort wanaweka, au makocha, viongozi, umeona. Kwa hiyo nahisi kila mtu Awe tu na ile amani kwamba tunaweza, ili wote yule muda wa kuweka ile effort tusiwe wavivu. Everything is possible na tutapambana kwa pamoja na hisi itawezekana.
Inshallah. Shukran sana, kila la heri.
Asante sana, nashukuru.